Hatua za awali za maandalizi ya ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo eneo la Makurunge zimeanza, huku zoezi la upandaji mbegu za miche ya miwa likiendelea. Rehema Salim ametembelea eneo hilo.
Niko katika shamba la miwa hapa Makurunge wilayani Bagamoyo nikiangalia zoezi la upandaji miche lilikwisha fanyika mwezi mmoja kuanzia hivi sasa, na miezi 5 mbele miche hii itavunwa kwa ajili ya kwenda kupandikizwa sehemu nyingine, ambapo kutoka hekta 8 itakuwa hekta 48. Miche hiyo iliyopandikizwa mwezi mmoja tu katika shamba hilo imeanza kukua, ambapo meneja mradi wa Bagamoyo Sugar akaeleza mkakati mzima wa upandaji miche hiyo.
Then from there it is nursery A. Then from there we multiply to nursery B, which will be done in the month of January 2019.
Kuanzia hapa hekta 300 tunaenda mpaka hekta 2000. Mpango ni kujaza na kufikia hekta 6000 katika awamu tatu.
From there, the 300 we go to 2000 hectare, that is the first phase.
Juni 2019 tunapanda mpaka Agosti 2020 tunavuna.
Actually, the program is to cover 6,000 hectare in three phases. The first phase will start from planting from June 2019 and the harvesting will start from August 2020.
Uzalishaji utakuwa Agosti 2020 na awamu ya pili itakuwa Agosti 2020 hadi 2024 na awamu ya tatu itakuwa 2025 hadi 2026, na wakati huo kiwanda kitaongezwa.
So the first production of sugar from Bagamoyo will come in August 2020 with a capacity of 1,500, expandable to 2,500 26, another 2,000 hectare will be added. By that time, the factory will get expanded to 5,000 tons per day crushing.
Pamoja na hatua hizo, yapo maeneo yaliyokuwa yamebaki kutokana na udongo uliopo, hivyo zoezi la kuziba mapengo hayo likafanyika, huku mbolea nayo ni muhimu, kwani upo mtambo maalum wa kuchanganya mbolea katika shamba hilo.
Ya kuotesha miwa, na tunaangalia sehemu ambayo miwa iko mingi, tunajaribu kutoa mua mmoja, tunapandikiza sehemu ambayo iko wazi, kama kuna mua umeoza au umekufa, ndio tunaweka hapo.
Haya mapipa unayoyaona tunayatumia yote kwa wakati mmoja. Tunatumia pipa moja kwa ajili ya kuchanganyia. Yaani tunachukua zile mbolea zetu SOP 20 na urea 40, tunaweka kwenye pipa moja ambalo tunakoroga kabisa kabisa kuhakikisha kwamba sasa zile zote zinayeyuka vizuri. Kwa tunachukua yale maji tunayaweka humu kwa kuyachuja humu kwenye dramu lingine kwa ajili ya kuyatoa hapa na pampu yetu kupeleka shambani. Kwa yale ambayo yanakuwa bado hayajayeyuka bado yatakuwa yanabakia humu, huku yatakuja maji tu matupu ambayo tayari yana uwezo wa kuchukuliwa yote na pampu na kwenda shambani.
Na hatimaye tukaanza safari ya kwenda kuangalia eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kiwanda. Eneo hilo limepambwa kwa miti ya kila aina, ambapo zoezi la kusafisha eneo hilo limeanza.
Kwa siku tunaweza tukakata kwa urefu wa kilomita 3 au 2.5, na changamoto ambao waga tunakutana nazo humu, unaweza kukutana na madondola, nyoka na wadudu mbalimbali.
Kama unavyoona eneo hili maalum limetengwa kwa ajili ya kuweka kiwanda hiki cha kusindika sukari katika eneo hili la Makurunge hapa mkoani Pwani. Na tayari kama unavyoona vijana wako hapa wameshaanza usafi kusafisha eneo hili, ambapo mpaka ikifika mwaka 2020 kiwanda kitakuwa tayari kimekamilika. Hata hivyo, kila kazi haikosi changamoto. Uvamizi wa wanyama ndio changamoto kubwa katika shamba hilo.
Unakuta wenzetu hawa hasa wa Mang'ati tuletea ng'ombe hapa mchana, wanaleta, wanafika hapo, wanafika kule, wanafika huku, wanakula, tunafukuzana nao. Boko wako hapa karibu 6 hapa, wanatokeza usiku hivi. Usiku wa leo walitoka, walikumbana na maskari wetu pale, nao wamelamba kule, wanakula.
Baada ya hatua ya awali ya upandaji miche katika shamba hili la Bagamoyo Sugar kukamilika, zoezi hili litachukua miezi 5 kuanzia sasa hivi kuvuna, na takriban tani 1000 zitapatikana kutoka katika shamba hili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.